County ilikuwa kaunti ya kwanza katika kaunti zote 47 nchini Kenya, na hivyo ilikuwa jukumu la gavana wetu wa Vihiga County Dr. Wilbur Ottichilo kutengeneza tamasha ambayo alizingatia kwamba awatuze wale ambao walifanya vizuri. Tamasha hii imekuwa ya kufanaa sana kwa sababu wanafunzi wameweza kutuonyesha yale mambo walifanya kule Kabarak na kuwa number 1 katika taifa letu la Kenya. Sisi kama serikali ya kaunti ya Vihiga imetuweka motisha kwa sababu katika mipango yetu tuna mipango ya kuanzisha center ambayo tunaita Talent Center, ambayo vijana ambao wako na vipaji tofauti watapata nafasi ya kuvikuza katika area hiyo. Kaunti imetenga pesa takriban milioni 10 ambayo itaanza kufanya mradi huo, na kaunti hii imechukua jukumu hilo kulingana na zile vipaji ambazo zinapatikana katika muziki, katika nyanja ya michezo, yani sports, katika drama, na hatutabagua hata wale ambao wako na upungufu katika maishani mwao, that's the disabled. Tutaweza kuwakuza talanta zao maybe kupitia mambo ya sitting volleyball. Ndio maana kaunti hii iko kipaumbele sana kwa mambo ya michezo. Ukiangalia kwamba saa hii tunaweza kusaidia timu mbili, Vihiga Queens na Vihiga United, na wakati ukianzisha hii talanta, hapo ndio utakuwa nakuza zile vipawa na tunapelekea timu ambazo zimejiimarisha, ikuwe Leopards, ikuwe wapi, tutakuwa napeleka hizo vipaji zetu. Talanta hii itasaidia wanamuziki pia kutunga nyimbo zao, kufanya recording na ambazo wataweza uza kule nje na wanapata pesa. Jukumu kuu ama nia kuu ya kuunda hii talanta Talent Center ni kwamba tunatarajia kwamba wale ambao watapitia katika Talent Center yetu wataweza pata lishe maishani, kwa sababu tutakuwa nakuza na tuwapeleka mahali ambapo watatuzwa kulingana na talanta zao. Na nashukuru sana kaunti hii kwa sababu tuna mpango ya kuongea na Kenya Academy of Sports pia kuja kusaidia kupitia Talent Center hii. Hiyo sasa itashikania tu area za mpira ambazo itatuza vijana wetu ambao wako chini ya umri wa miaka 24. Na tunashukuru kaunti hii pia kwa sababu vijana ambao wataanza kuanzisha Talent Center watapata nafasi kucheza katika zile mpira tunaita Kenya Youth Sports Association ambazo huwa zinafanyika kila mwaka. Mwaka huu tutakuwa kule Busia na tutapeleka tu baadhi ya talanta za mpira wa miguu, football boys, ambao wataenda kushiriki kule Busia, na natarajia kwamba watafanya vizuri ndio watupe motisha kama serikali kuendeleza kukuza hii vipawa zingine.
Chabugami, Chabugami, Chabugami wamepata. Walondi, Walondi. Haya. Moses Mudavadi, Zululu Folo.
Katika gatuzi ya Vihiga kitaweza kusaidia sanaa wanafunzi ama watu kueneza sanaa yao, sanaa ya maonyesho, sanaa ya uimbaji, hata uchoraji. Ningependa kusema kuwa mfumo mpya wa elimu au CBC ambapo vipawa mbalimbali vya wanafunzi vinaimarishwa wakiwa bado wachanga. Mfumo huu wa elimu utafaidi sana wanafunzi wote, hasa katika hali ya kuimarisha vipaji vyao. Kwa hivyo kwetu sisi wana Vihiga tunapenda kusema kuwa mfumo huu mpya umekuja wakati ambao serikali ya gatuzi ya Vihiga ilikuwa inafikiria kuimarisha talanta ya wanafunzi Au vijana katika eneo hili.
Losengeli,